Oa. Vipi mzee wangu?
Bwana mpaka nikasema sasa huu bwana huu hapa sijui kama ataamka.
Ah, see.
Sababu bwana nimegonga hodi, nimegonga hodi, nimegonga hodi, nikasikia tu anakuja. Ah, vipi lakini?
Ah, ndio.
Oi.
Ah, mwanangu. Kichwa tu kinasikia kinapiga hiyo.
Ah, sasa hiyo si hangover hiyo. Wewe ndo naamka hivi hapo.
Mwanangu, mtoto.
Hiyo itakuwa nanilii kwa sababu kikao cha jana. Ai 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 ai.
Oh, na ile nyimbo ilivyokuwa inapigwa, wenzenu tuna kikao. Yaani bado muda wote unasema da.
Ah. Kile kikao aisee.
Vipi lakini mwanangu?
Ah, nashukuru Mungu bwana, mimi nimeamka hapa kidogo naona afadhali.
Eh.
Kapata pata na supu pale ndo hapa nimekaa sawa.
Mbona kunywa mpaka supu?
Ah, mapema mno hapa mimi sinaingia jobu tena.
Au nenda usini?
Mimi napandisha juu tena hivi, ushakucha sasa hivi.
Da unyama basi mwanangu, unyama sana.
Wewe utoki.
Mwanangu mimi sitoki.
Hivi wale jamaa jana wale wakina nani wale? Kwa sababu ujue lile bata mwanangu, nikasema hivi hawa watakuwa Freemason au watakuwa nini?
Jamaa gani?
Kuna jamaa bwana tulikaa nao pale, wakati tumekaa nao kuna muda wakaja wakaongeza bia hivi. Wengine kama Wahindi fulani hivi walikuwa wanakuongelesha wewe Kiingereza. Wale wakina nani wale?
Ah, washikaji si watakuwa wa squad hao. Da squad huyu, si una jamaa mvaa viwani mwingine kama na kipara hivi.
Ah.
Yule mmoja anaitwa Vinod, mwingine anaitwa Salman. Wao da squad wale isha kufanya nao kazi wale. Wao wazungu sana wale, watu poa sana.
Ah.
Vino, kama yule Vinod yule. Yule mzungu kabisa yule.
Du.
Mzungu kabisa yule. Yule popote anapokukuta kwanza kuachi hivi.
Niliona.
Akuachi hivi. Yaani anapokukuta yeye lazima uwe na furaha. Hataki hapendi stress.
Basi mimi nikaa naogopa. Na kile Kiingereza nikasema hapa tunaweza tukauzwa sasa hivi. Sasa hivi.
Hamna, mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Kwenye lugha lugha hivi niko vizuri.
Na mimi si nilikuwa nakudharau mwanangu, naona kama elimu huna, kumbe mwanangu au ndo ukilewa waga unaongea Kiingereza.
Hamna, yani mimi kwenye Kiingereza mimi niko vizuri sana. Niko vizuri.
Mimi kwa sisikii hapo na kuona tu nikaona zile lugha pale wanaelewana, mimi nikakaa mbali kidogo. Sasa ukiachana na yote mwanangu, vibe na nini jana mimi nimependa sana. Sababu unajua yale mambo yanakuwaga sio mambo yangu sana. Ila kwa kuwa mwanangu kaniambia bwana twenzetu huku tukaenjoy na nini na nini na nini. Nikaona utawala hivi ile najirudia lini tena? Yaani tunatoka kama ile sasa tunakusanya vile vile washikaji. Mimi, wewe, Keivo, unamwalika sijui na Juma, unamwalika na nani? Yaani kama vile wana tunavotoka vile. Ujue ile idea nzuri sana mwanangu ulioipanga wewe. Ile idea nzuri sana
Manisa anarudi Sauzi.
hiyo.
Keito. Keito anarudi Jumamosi. Jumamosi tena.
Jumamosi tena.
Ndio anarudi Sauzi. Kwa Jumamosi tunaipiga basi.
Ah. Sasa hiyo Jumamosi hiyo iwe mapema. Yaani iwe mapema.
Naoma mapema
Tusishtuane kama tulivyofanya ile jana, tusishtuane yani ile mtu na msurprise tu pup.
kwa kushtukiza
Inakuwa kidogo mbaya. Si unajua mambo ya starehe tena inabidi ujipange.
Ndio maana nimekupanga sasa hiyo inakuwa mapema hiyo weekend hii.
Mimi nikajiuliza sasa. Unajua jana nilikuwa nisitoke. Kwa sababu mimi leo sina naamsha, naenda kuamsha pale jobu.
Asiwe wahi jobu mwanangu, mimi nikamaliza usingizi wangu.
Au vipi?
Ngoja nikalale lale kwanza mwanangu, maana da bado kabisa.
Ah. Asipoa mwanangu, ungenipa tu huo mzigo hapo mimi nipandishe zangu hivi juu kwa sababu sijajua hapo nani atakuwa amenicheki na nini.
Mzigo gani? Mzigo gani?
Asijana pale wakati tunapatipati kuna muda watu wamenikazania umelewa nikakupa wallet na simu yangu.
Wapi? Pale pale mezani pale.
Pale pale mezani nikakupa wallet na simu.
Muda gani bwana? Mbona mimi sikumbuki muda gani?
Ah, nanga. Ule muda ule ambao umetoka kuongea na wale jamaa kizungu. Si ulirudi hapa mezani tukakaa wote ambako mimi nilikuwa na Kevo hapa alikuwa anafanya fanya vurugu na nini tunakunywa kunywa pale. Ukaambia tulia. Mimi si ndo nikaa na wewe hapa nikakupa bwana chukua hii wallet, chukua na simu kwa sababu vurugu
Mimi mbona kila mtu nimemrudishia kitu chake.
kila mtu.
Mimi watu wote waonigia vitu vyao nimewarudishia, sikumbuki yani.
Kevo nani otoma.
Yaani mimi mpaka nafika mtaani sina kitu cha mtu yoyote.
Ah, wewe utakuwa kidogo umesahau. Mimi nilikupa. Mimi nilikupa pale simu. Na tena wewe ndio ulisema bwana hebu leta nikushikie. Leta nikushikie, wewe sijui utakuwa umelewa na nini.
Wewe si ndio umenikuta mimi ba?
Wewe si ndio umeniita ba? Mimi nimekuja pale.
Kwa mimi nikakuona umelewa.
Ukaniona nimelewa na nini? Na mimi nikaona kwa kuwa ndugu yangu wewe mtu wa vilambasi na vilambasi wewe kidogo una uzoefu navyo, nikakuamini. Nikasema ngoja nikupe. Kwa sababu hata ile sehemu tuloenda pale wewe si ndio unaijua.
Mimi bana.
Utakuwa na wezi na nini?
Bana. Bana mimi bana hujanipa bana. Sababu yani kumbukumbu haipo kabisa, kama umenigea wallet, umenigea simu haipo.
Ah, muda ule bwana Kevo hapa anafanya fanya vurugu hapa na anaruka ruka.
Nacho muda gani? Sasa Kevo anafanya vurugu, mimi si nimemchukua mpaka nimempeleka kule jikoni kaenda kupakwa ndimu kwenye miguu.
Ah, kabla ya hapo kanambia bwana Jei, hivi vitu leta nikushikie. Kwani alianza kumstopisha nani? Si mimi? Wewe ukasema hivi vitu leta nikushikie, we mwenyewe utakuwa umelewa.
Mimi nikanyanyuka, nikaenda toi. Nilipoenda toi hivi kuna demu wangu nilikuwa naongea naye pale.
Ndio.
Nimezungumza naye ambaye ndio yuko ndani amelala. Umeona? Nimezungumza naye. Niliporudi hivi ndio Kevo nakuta zile vurugu za Kevo, namchukua Kevo naenda kumtoa huku. Siwe, nimeenda pale jikoni nimeomba ndimu, tumempaka kwenye miguu, kwenye viganja, ndio Kevo mpaka kaza kutapika kaka sawa.
Wewe tukio la mwisho unalolikumbuka lipi?
Kevo.
Kevo anavoleta vurugu. Sasa pale anavoleta vurugu, kabla ya kuanza kuzidisha vurugu, wewe mimi ndo nilikupa simu na wallet.
Pale nilikuwa sipo, mimi ndo nilikuwa naongea na mama mtu kule chooni. We kumbuka vizuri.
Ah, bwana Nanga wewe ulikuwepo bwana. Wewe ulikuwepo.
Mimi ba tulikuwa wote.
Ndio tulikuwa.
Katai.
Na wewe ndo umeniita.
Ndio maana nasemaje? Yaani mimi huo muda ambao wewe umenipa simu na wallet ndio sikumbuki.
Ah.
Hilo mimi ndio sikumbuki. Na mimi mbona watu wengine nimewarudishia mpaka kile kinini kile kiitel cha Kevo mbona nimempa?
Na. Ah. Sasa hivyo si ndo alikuwa analeta vurugu? Wewe umeanza kushika vitu vyangu. Umeona sasa miundo mbinu hapa.
Wewe bwana wewe.
Ah, wewe ndo Nanga, mkumbuka vizuri bwana. Wewe umeanza kushika vitu vyangu. Ukasema bwana Jei, wewe mwenyewe unaonekana umelewa, japokuwa mimi nilikuwa sijalewa. Nikawa namzuia Kevo.
Wewe kama ungekuwa hujalewa kwa nini umenipa mimi wakati mimi ndio umenikuta baa? Na mimi nilikuwa nakula ngumu.
Ndio.
Sasa kumbe
Sasa mimi si nimekuamini wewe, uliniambia bwana leta nikushikie.
ya mimi baje sikumbuki. Mimi mwanzo mimi nachojua nililewa. Mimi sikumbuki chochote.
Ah, wewe si ndio ulisema bwana hii simu leta nikushikie. Nikakwambia wallet mimi ndo nilijipendekeza, nikakupa mwenye nishikie basi na hii wallet. Si ndio?
Ngoja hapa, ngoja labda baadaye tumuulize Kevo. Mimi bwana mimi sina ninachokumbuka chochote hapa.
Kevo hawezi akakumbuka kwa sababu ule si ndo alikuja akazima, baadaye wewe ukaenda naye kule jikoni.
Wewe ulikuwa unakunywa nini? Wewe muda wote ulikuwa unakunywa nini?
Asa kwani mimi pale nilikuwa nakunywa nini bwana? Zile pombe si ndo mlininunulia nyie zile, mkasema
Wewe mbona unakumbuka matukio ya wenzio wote ambao sisi hatukumbuki? Wewe ulikuwa unakunywa, ulikuwa umekaa?
nilikuwa nakunywa.
Wewe simu umepoteza. Simu na wale tumepoteza.
Ah, mimi sijapoteza bwana.
Nakwambia. Nakwambia ukweli, wewe utakuwa umepoteza.
Kweli tena, kweli tena Nanga.
Sababu wewe huwezi ukasema eti bwana utakuwa umepoteza bwana. Mimi nakuchamba.
Ah, sasa mimi napoteza vipi? Wewe kumbuka vizuri, Kevo yupo hapa analeta vurugu. Wewe ukaniambiaje je? Hiyo simu leta nikushikie. Oa.
Oa kama ka.
Shwari. Umeona? Umeona watoto kama sijui kama alikuwepo.
Simu gani?
Ndio.
Hakuna kitu kama hicho.
Ah.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi bwana
Nanga, hemu tuache masiala. Kumbuka vizuri. Kumbuka we, tuliza akili yako, piga window, kumbuka vizuri.
ngoja nikalale pale.
Kaa hapa hapa, kumbuka vizuri.
Mimi siwezi kukumbuka hivyo unavyotaka wewe na mtu tulikuwa kwenye pombe bwana. Yaani mimi unanilazimisha vitu nikumbuke vitu ambavyo mimi sivielewi. Wewe iwezekane tu unigee mimi simu yako, unigee na wallet, akati mimi ndo nimekuita baa. Yaani mimi nimekuita baa, afu eti wewe nikuone umelewa wewe ambaye hiyo haingii akilini bwana.
Ah, sasa kwani mimi mtu wa pombe? Mimi mtu wa pombe? Mimi pombe ndo kwanza nimeanza kunywa.
Wewe utakuwa umempa mtu mjui, mimi nakwambia ukweli. Wewe utakuwa umempa mtu mjui.
Mimi nimekupa wewe bwana, mimi nakumbuka.
Mimi nimerudisha vitu vyote kwa watu. We kumbuka vizuri. Kumbuka vizuri mara mwisho uliongea na nani? Kumbuka. Kumbuka vizuri. We mara mwisho uliongea na nani? Kumbuka. Maana mimi dakika mwisho nimekuja kukuta wewe umekaa na walinzi uko chini.
Mimi?
Naona sasa wewe ulikaa na walinzi uko chini, ndio kumbuka vizuri ilikuwaje. Mimi nimekuja kukutoa kwa walinzi sababu ile kidali alikuwa akakunyanyua anataka kutupe kwenye sinyenge kule. Nikasema bwana hii familia Ndo naachiwa mimi, naambia basi mlinde udogo aache vurugu. Mimi ndo nakuchukua na kurudisha pale kwenye kiti na kugeuzia feni. Mpaka kuna muda ule unanyanyuka ile kwa unacheza ile ameatimba. Wewe si ndio ulipanda juu ya meza?
Mimi?
Umepanda juu ya meza, kuna meza fulani hivi wale madada anajiita madada nini sijui wale, ukamwaga vinywaji. Sema watu tukasema familia vibe. Wewe unakuja unaniambia vitu mimi sivielewi, rafiki yangu simu wale.
Ukiachana na matukio mimi siyakumbuki vizuri. Ila tukio la kukupa wewe simu mimi nalikumbuka kweli nanga.
Sehemu gani? Kwa sababu muda ambako Kevo anafanya vurugu mimi ndo nilikuwa natoka kuongea chooni kule na mama mtu. Na mpaka mama mtu mimi nimeongea naye, ujue mimi simu yangu yenyewe alichukua mama mtu. Sasa
Sasa kabla hujaenda kule kuongea na mama mtu hapa hivi kweli nanga hapa, kumbuka vizuri tulivyokaa, tulikaa hivi hivi, wewe umekaa hapa, mimi hapa, Kevo hapa.
wewe bwana, wewe utakuwa umempa mtu mwingine, wewe utakuwa kuna mtu utakuwa umempa.
Analeta vurugu hapa.
Je, fikiria vizuri. Kuna mtu utakuwa umempa. Mimi wewe ungenigea simu, ungenigea na wallet, mimi ningekumbuka. Kumbuka vizuri.
Sasa mimi nilimpa nani? Akati ya washikaji tuliokuwepo.
Kumbuka rangi ya nguo basi. Mimi nilivaa nguo rangi gani? Kumbuka hilo. Nilivaa nguo rangi gani? Kumbuka.
We nanga wewe.
Wewe ukikumbuka tu inawezekana ikawa hivyo. Kumbuka rangi ya nguo nilivaa.
Wewe si ulivaa shati lako lile? Lile shati lile sijui jeusi lile, kitu kama hicho. Itakuwa jeusi.
Naona sasa.
Alafu kama lina ming'ao ming'ao eti.
Ndio maana hicho ndio nilichokuwa nashangaa mimi. Au rafiki zake Musa sasa hao. Au ndio rafiki zake Musa. Wanajiita Black Men, sijui crew, sijui nini. Ndio hao rafiki zake Musa hao.
Rafiki zake Musa.
Mimi nilivaa form 6 ya uzurungi. Nimevaa form 6. Na dakika mwisho nilivyoona mambo mengi Kevo vile alivyotapika tapika nikavua nikavaa vesti.
Wala wena kwa katika rafiki zake Musa pale mnene nani?
Unaona?
Kwa sababu mimi nakumbuka mtu mnene kweli tena.
Umeona Sungo, Sungo, wewe utakuwa umempa Sungo, tumpigie Musa. Wewe utakuwa umempa Sungo.
Nanga bwana, nanga bwana.
Na ule sio mtu wa hapa, yule wa mkoani.
Mkoa wapi? Mkoa wapi?
Action.
Mkoa wapi? Mkoa gani na wewe nanga bwana?
Yule si wa Morogoro, yule Tuliani.
Tulia.
Tuliani ndo anakotokea. Sio mtu wa huku, na yule alipita tu. Alipita tu kawapa hai wana basi.
Kwa muda ule mtu ananiambia bwana
Unajua kuna muda sisi tumekuja kukuchukua kwenye meza ya washikaji.
mimi.
Tumekuja kukuchukua kwenye meza ya washikaji. Wewe kumbuka bwana, wewe ndio maana nakwambia ulilewa. Wewe kumbuka.
Kwa pale wanene mlikuwa wawili, wewe na huyo jamaa Sungo.
Katika ile meza ile, mimi na Sungo Kitongasi unaweza kutuona hivi kama pamoja, na mwingine alikuwa Abdalla Manywele. Abdalla Manywele yule acheza karate yule mbavu hivi. Naye alikuwepo. Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke na yule na yule alivaa shati nyeusi. Sungo kavaa humu ina gold gold. Abdalla Manywele kavaa shati nyeusi kaikunjia humu. Sasa hapo kumbuka vizuri, tusije tukawasingizia watu kumbe ulimpa mhudumu. Hiyo ndo changamoto. Kwa sababu kuna muda mimi unajua nimekuzuia mpaka nikupe wewe umeamka na 10,000.
Mimi sijaamka na chochote, yani ndo nikasema labda kwenye
10,000 nimeweka kwenye kidosho, kwenye suruali yako ile ya jinzi ile. Nimeitumbukiza hivi 10,000 nimenyonga nyonga, nikajua kabisa huyu hamna huyu atateseka. Mimi nimetoa 10,000. Wewe ulikuwa unawapa mademu hela?
mimi
Wewe ulikuwa unawapa wanawake hela, unatoa kwenye wallet hivi 5,000 5,000 na hapa na sijui uliziokotea wapi. Unawapa hivi 5,000 5,000. Unamuita mtu unampa, kuna dada yule umempiga tako hivi ukampa 5,000. Umetunza sana hela mpaka mimi nikakuzuia. Sasa mimi ningekuwa na kumbukumbu yoyote kabisa eti yote mimi ningeshindwa kukaa na wallet yako. Au uende labda ulitunza zote zikawa zimeisha ukaamua utunze simu na wallet. Wewe fikiria vizuri. Ila Jumamosi tena, kwa sababu pale vitu vingi si ulilipia wewe.
ile jana.
Jana vitu vingi ulilipia wewe, hata ile kreti la mwisho lile wewe ndo ulitoa. Wewe angalia. Sawa. Jumamosi kama kawa tajiri.
We. Hamnipati tena haki ya Mungu.